Haleluya. Mpendwa wangu, nichukue nafasi kukukaribisha sana leo ikiwa ni siku ya kwanza ambayo tunaanza semina yetu tunayoifanya kwa njia ya mitandao ya kijamii. Na semina hii tutaongozwa na kichwa kinachosema matokeo ya ndoto unazoota. Matokeo ya ndoto unazoota. Pamoja na kwamba tutaona matokeo ya ndoto unazoota, lakini kwa uwezo wa Mungu na kwa msaada wa Roho Mtakatifu tutaona baadhi ya tafsiri mbalimbali za ndoto ambazo watu wamekuwa wakiziota. Kwa hiyo inawezekana nikagusa ndoto ambazo umewahi kuota, lakini nichukue nafasi kukukaribisha. Baada ya somo hili kuisha, unaweza ukawasiliana na mimi kama una shida yoyote inayohusiana na ndoto, ukazungumza ili tuweze kusaidiana hapo. Nichukue nafasi nyingine tena kukukaribisha katika semina hii, na kabla ya kuendelea mbele, naomba tumshukuru Mungu. Mungu wetu mtakatifu, Baba wa mbinguni, tunakutukuza sana wewe ambaye ni Mungu kwetu na sisi tu watoto wako, e Bwana. Asante kwa ajili ya siku ya kwanza ya semina hii ambayo e Bwana umetupa nafasi ya sisi kuweza kujifunza neno lako kwa njia ya mitandao ya kijamii, e Bwana. Mungu, ninakushukuru sana kwa ajili ya huyu mpendwa ambaye ameacha vyote na muda huu ameungana pamoja nami kusikiliza neno na mafundisho ambayo e Bwana umeyaweka maalum kabisa kwa ajili ya maisha yetu, e Bwana. Mungu, ninakusihi katika siku tatu hizi ambazo tutakuwa tunajifunza neno lako mahali hapa, e Bwana. Tutakuwa katika semina hii, Roho Mtakatifu akatuhudumie na nguvu zake na uweza wake katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Lile ambalo ni kusudi lako e Bwana likatimizwe katika semina hii. Tunasimama kinyume na nguvu za giza na kila mipango ya uharibifu katika jina la Yesu Kristo. Bali Mungu katufundishe mwenyewe, bali e Bwana ukatuelekeze mwenyewe katika jina la Yesu. Kwa njia ya semina hii e Bwana Mungu uliye hai, wahudumie watu wako, hudumia watu wako e Bwana, kila mmoja mmoja kwa nafasi yake. Mungu, ninakusihi ukamhudumie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Mungu, tunahitaji uweza na nguvu zako, tufundishe mwenyewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kitabu ambacho kinatuongoza ni kitabu cha Mwanzo, sura ni ile ya 41 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 7. Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama amesimama kando ya mto, na tazama ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni, wakajilisha manyasini. Na tazama ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wamesimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akamka, akalala, akaota ndoto mara ya pili. Tazama masuke saba yaliyomea katika bua moja, makubwa mema, na tazama masuke saba membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokea Baada yao. Mstari wa 7. Kisha masuke membamba 7 yakayala yale masuke 7 makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu. Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyokuambia ya kwamba tunaongozwa na kichwa kinachosema matokeo ya ndoto unazoota. Na neno ambalo linatuongoza, unaona kabisa ya kwamba Farao amelala na ameota ndoto. Na ameota ndoto, lakini baada ya kuamka akalala tena, akaota ndoto mara ya pili. Akaamka akasema kumbe ni ndoto tu. Kwa nini alisema kumbe ni ndoto tu? Kwa sababu kile alichokiota ndotoni, alipostuka katika usingizi, hakuona masuke 7 mema wala masuke 7 yale mabaya. Hakuona ng'ombe 7 waliokonda na ng'ombe 7 wanono. Hakuyaona hayo. Maana yake nini? Alikuwa ndotoni. Watu wengi wanaota ndoto na hawajui ndoto wanazoota zina matokeo gani katika maisha yao. Na wamejifariji wanapoamka wanasema kumbe ni ndoto tu. Lakini leo nina ujumbe maalum kwa ajili yako. Mungu anachotaka aseme ya kwamba kila ndoto unayoota ina maana yake na ina matokeo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa natamani kabla ya kuendelea tuweze kujua nini maana ya ndoto. Nini maana ya ndoto? Ndoto ni hali inayotokea kwa mtu wakati mtu akiwa amelala katika usingizi mzito. Na hiyo hali inamfanya mtu afanye mambo fulani ya kawaida ama mambo yaliyo dhahiri. Lakini pia inaweza ikamfanya afanye mambo yasiyo ya kawaida, yani mambo yasiyo dhahiri. Kwa hiyo ndoto ni hali fulani ambayo inatokea katika usingizi mtu akiwa amelala. Ili uweze kuota ndoto ni lazima uweze kuwa umelala usingizi. Hauwezi ukaota ndoto kama haujalala usingizi. Kuna tofauti ya ndoto na maono. Maono unaweza ukaona hata kama haujalala, lakini ili uweze kuota ndoto ni lazima uwe umelala usingizi. Kwa hiyo ndoto inaweza ikabeba mambo ya kawaida, lakini pia mambo yasiyo ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukaota ndoto na viumbe ambavyo hujawahi kuviona. Hayo siyo mambo ya kawaida. Lakini unaweza ukaota ndoto, katika ndoto unaona kabisa mambo ya kawaida ambayo katika ulimwengu huu mengi umeyaona na mengi umeyafanya. Pia kuna aina za ndoto. Kuna aina za ndoto, na natamani niweze kusema hili ili uweze kulifahamu. Kuna aina tatu za ndoto. Namba moja, kuna ndoto zinazotoka kwa Mungu. Ndoto zinazotoka kwa Mungu au ndoto zinazotokana na Mungu. Kuna ndoto unaota lakini asili ya hiyo ndoto ni Mungu. Kuna ndoto unaota, hiyo ndoto unaoiota ni Mungu ameileta katika maisha yako. Tunaona kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, nitaimimina roho yangu, vijana wataona maono na wazee wataota ndoto. Kumbe kuna ndoto zinatoka kwa Mungu. Kumbe kuna ndoto inatokana na Mungu. Nimekuonyesha tu baadhi ya mistari ambayo inaonyesha kwamba kuna ndoto zinatoka kwa Mungu. Anasema wazee wataota ndoto. Kumbe kuna ndoto ambazo asili yake ni Mungu. Lakini kuna ndoto namba 2, kuna ndoto zinazotoka kwa shetani. Aina ya pili ya ndoto ni ndoto zinazotoka kwa shetani. Na kwenye kile kitabu cha Ayubu sura ya 7 mstari wa 14, Na ule mstari wa 15 anasema, ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono. Ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono. Kuna ndoto unaziota asili yake ni shetani, na ndoto zinazotokana na shetani zina tabia ya kuachilia vitisho, zina tabia ya kuachilia hofu, zina tabia ya kuachilia mfadhaiko, zina tabia ya kuachilia simanzi kwenye maisha ya mtu. Aina ya tatu ya ndoto ni ndoto inayotokana na shughuli nyingi. Hii ndoto haina maana yoyote. Ndoto inayotokana na shughuli nyingi haina maana yoyote. Kwa nini? Kwenye kitabu kile cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 3 anasema, kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Kwa kuna aina nyingine ya ndoto unaweza ukaiota kutokana na shughuli nyingi katika siku hiyo. Inawezekana ukaota labda unafanya kazi ambayo mchana umeifanya. Inawezekana ukaota huko mazingira ya kazini ambapo mchana ulikuwepo. Ndoto inayotokana na shughuli nyingi haina maana. Lakini si kila ndoto inayokuja katika maisha yako inatokana na shughuli nyingi. Wewe haiwezekani mchana umekula ugali na tembele, alafu usiku ukaota umekula nyama. Hiyo ndoto sio ndoto tu, ina maana, na baadaye nitakuonyesha maana yake ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna aina tatu za ndoto: ndoto inayotoka kwa Mungu, ndoto inayotoka kwa shetani, na ndoto inayotokana na shughuli nyingi. Sasa ndoto zimegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza, ndoto inaweza ikatumika kama mlango wa Mungu au kama mlango wa shetani. Ndoto inaweza ikatumika kama mlango, aidha ni mlango wa Mungu au mlango wa shetani. Kwa nini? Kwa sababu kuna ndoto inayotoka kwa Mungu na kuna ndoto inayotoka kwa shetani. Tunasoma habari za Sulemani. Sulemani alipokea hekima ndotoni. Maana yake ndoto ilipoenda kwa Sulemani ilikuwa kama ni mlango wa Sulemani kupata hekima. Lakini tukisoma kwenye Ayubu sura ya 4 unaona pepo alimpitia Ayubu akiwa amelala usingizini. Kwa hiyo ndoto inaweza ikatumika kama mlango wa Mungu kupitishia baraka zake, lakini pia ndoto inaweza ikatumika kama mlango wa shetani kupitishia laana, vifungo, mikosi, shida na tabu kwa watu. Kundi la pili, ndoto inaweza ikatumiwa kama njia ya Mungu kupeleka ujumbe wake kwa watu wake. Kupeleka ujumbe wake kwa watu wake. Unakumbuka kipindi kile cha kuzaliwa kwa Yesu Kristo, baada ya Yusufu kuzamilia kumwacha Mariamu, lakini ujumbe Yusufu aliupata ndotoni. Malaika alimtokea Yusufu ndotoni akiwa amelala, anamwambia Yusufu, usiwaze, usifikirie kumwacha Mariamu, kwa maana mimba aliyoipokea ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu, na ataitwa Emmanuel, maana yake Mungu pamoja nami. Ndoto inaweza kutumika kama njia ya Mungu kupeleka ujumbe wake kwa watu wake. Kwa hiyo kila ndoto unayoiota usiipuuze, huwa zina maana. Kila ndoto unayoiota huwa ina maana yake, usipuuzie ndoto hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa siku ya leo, hebu tuangalie baadhi ya ndoto ambazo watu wamekuwa wakiziota, na nitafasiri ndoto hizi kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Ndoto ambazo watu wanaziota, na nitafasiri ndoto hizi kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Ndoto ya kwanza ni kuota nyoka. Nyoka ni mnyama anayemwakilisha shetani au adui yako kwenye ulimwengu wa roho. Kwa ukaota nyoka, maana yake aidha anamwakilisha shetani au adui yako katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukiota unakimbizwa na nyoka, kwanza lengo la nyoka ni akuponde wewe kisigino. Na kwa nini anataka akuponde wewe kisigino? Anataka akuingizie roho fulani kwenye maisha yako. Maana kwenye ulimwengu wa roho shetani hutumia kisigino kupandikiza roho zake au kupandikiza mapepo kwenye maisha ya mtu. Hivyo kitu kikubwa ambacho shetani anakiwinda kwenye ndoto, ukiota ndoto ya nyoka na kukimbiza, kitu kinachowindwa ni kisigino chako. Kwa nini? Kwa sababu kwenye Mwanzo 3:15, kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, natamani nisome neno hilo ambalo linasema, Mwanzo 3:15, neno la Mungu linasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Unaona, ni maelekezo kabisa ambayo Mungu anasema, si maneno tu ya kujitungia, ni maneno ambayo Mungu anayasema kwamba nyoka atamponda mwanadamu kisigino na mwanadamu atamponda nyoka kichwa. Kwa ukiota unakimbizwa na nyoka, hiyo sio ndoto tu, ni jambo halisi katika ulimwengu wa roho, na maana yake ya kwamba kuna nguvu fulani ambayo shetani ama adui anataka aipandikize katika maisha yako, aipandikize katika maisha yako. Ndoto ya pili ambayo natamani niweze kufasiri, mtu kuota ametumbukia shimoni. Kuota ametumbukia shimoni. Kwa mujibu wa maandiko matakatifu, hebu tusome kile kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 38 mstari wa 6. Shimo lina maana ya kifungo. Shimo, ukiota umetumbukia shimoni au ukiota uko kwenye shimo, maana yake shimo lina maana ya kifungo. Kitabu kile cha Yeremia sura ya 38 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, basi wakamtoa Yeremia wakamtupa katika shimo la Malkia mwana wa mfalme lililo katika uwanda wa walinzi, wakamshusha kwa kamba, na shimoni hamkuwa na maji ila matope tu, naye Yeremia akazama katika matope hayo. Utaona Yeremia anatumbukizwa shimoni, maana yake Yeremia yupo katika kifungo. Kwa hiyo kuota umetumbukia shimoni, maana yake shimo kwenye ulimwengu wa roho huwakilisha kifungo. Kwa hiyo ukiota umetumbukia shimoni, maana yake upo katika kifungo fulani. Inawezekana umeota upo shimoni, inawezekana ni siku nyingi au hivi karibuni umekuwa ukiota umetumbukia shimoni, maana yake wewe unapewa indicator ya kwamba upo katika kifungo, upo katika kifungo fulani. Inawezekana kifungo cha magonjwa, inawezekana kifungo cha nguvu za giza, inawezekana kifungo cha namna yote. Lakini kwa njia ya somo hili na kwa njia ya semina hii ambayo tumeanza nayo siku ya leo, kila aliyekuwa kwenye kifungo cha namna fulani nitamwombea mahali hapa kwa jina la Yesu, na tutaomba pamoja, na ni matumaini yangu kabisa mbele za Mungu na ni imani yangu kabisa ya kwamba utatoka katika hiko kifungo na hautasumbuliwa tena na hiko kifungo, na utakuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Nami namuona Bwana katika semina hii akiwafungua wale watu waliofungwa, akiwatoa mashimoni wale ambao wapo mashimoni katika jina la Yesu. Maana neno la Bwana ambayo Yesu amesema ya kwamba yeye amekuja kuwakomboa waliofungwa na kuwakomboa wale ambao wameteswa kwa muda mrefu. Hata wewe ambaye upo katika kifungo cha namna fulani, inawezekana umeota kwa muda fulani, kwa muda mrefu, upo katika shimo la namna fulani, lakini kwa njia ya semina hii tutamwomba Bwana na utatoka katika hiko kifungo katika jina la Yesu. Kwa hiyo kumbuka siku zote ukiota huko shimoni, maana yake shimo ni kifungo. Ndoto ya mwisho ambayo natamani niweze kuitafsiri alafu tuweze kufanya maombi kwa siku ya leo, na kwa neema ya Mungu kesho tutaendelea na semina hii. Kuota unakula chakula. Kuota unakula chakula. Na watu wengi sana wamekuwa wakiota ndoto ya namna hii na wasijue maana yake ni nini. Hebu tusome kile kitabu cha Nabii Isaya sura ya 29 mstari wa 8. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 29 mstari wa 8. Neno la Mungu linasemaje? Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 29 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, tena itakuwa kama mtu mwenye njaa aotapo, kumbe anakula, lakini amkapo nafsi yake haina kitu. Na kama mtu mwenye kiu aotapo, kumbe anakunywa, lakini amkapo kumbe anazimia nafsi yake. Naomba niishie hapo kwa sababu nilikuwa na maana ya hilo neno. Nilikuwa na maana ya hilo neno. Anasema tena itakuwa kama mwenye njaa aotapo anakula, lakini amkapo nafsi yake haina kitu. Nafsi yake haina kitu. Ameota anakula, lakini anapoamka hamna kitu, haoni kitu. Anaweza akajifariji kumbe ni ndoto tu, lakini asijue chakula kina maana gani katika ulimwengu wa roho. Sasa twende vizuri. Nikukumbushe kipindi kile ambacho Yesu anakaribia kuteswa, akawaambia wanafunzi wake ya kwamba ataandaa Pasaka pamoja na wanafunzi wake na watashiriki pamoja kuila ile Pasaka. Kwenye ile Pasaka Yesu akaandaa divai na mkate. Na divai akasema ni damu yake, na mkate akasema ni mwili wake. Sisi Wakristo tunaita mkate na divai ni ushirika mtakatifu. Chakula cha Bwana kinaitwa ushirika mtakatifu. Mara nyingi nimeyasikia makanisa mbalimbali yanasema tutakuwa na ibada ya ushirika mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu kile chakula Yesu alianzisha ushirika na wanafunzi wake, ambapo alikuwa anatazamia wanafunzi wake nao watauendeleza ule ushirika kwa watu wengine watakaoipokea ile imani katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kama chakula cha Bwana ni ushirika mtakatifu, maana yake nini? Mtu anapoota anakula chakula. Chakula katika ulimwengu wa roho kina maana ya ushirika. Inawezekana umeota unakula nyama na watu usiowafahamu. Maana yake nini? Wewe tayari umeingizwa kwenye ushirika wa mapepo, kwenye ushirika wa nguvu za giza, kwenye ushirika wa wachawi. Kwa nini? Kwa sababu wale wachawi wana ushirika wao, na kama umelishwa nyama au umekula nyama ndotoni, maana yake tayari wewe umeingizwa katika ushirika wa nguvu za giza. Na ndio maana unaona kuna mambo yanakusumbua, kuna vitu haviendi, kuna shida katika maisha yako. Shida sio wewe, shida upo katika ushirika wa nguvu za giza. Shida kuna chakula ambacho ulilishwa ndotoni, ulikula ndotoni, kikakuingiza moja kwa moja kwenye ushirika wa mapepo. Kama tukila chakula cha Bwana tunaingizwa kwenye ushirika mtakatifu, kadhalika ukila chakula cha mapepo unaingizwa kwenye ushirika wa mapepo. Ukila chakula cha wachawi unaingizwa kwenye ushirika wa wachawi. Na watu wengi sana wameota ndoto ya namna hii, wanajifariji ni ndoto tu. Kwenye utangulizi wangu nimesema haiwezekani wewe mchana ukala ugali na tembele, usiku ukaota unakula nyama, alafu ukasema nimeenjoy sana nilikuwa nakula nyama. Hujui unachokisema. Kwa nini? Kwa sababu wewe umeingizwa kwenye ushirika wa nguvu za giza. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba siku ya leo tutaenda kufanya maombi mahali hapa na Mungu atakufungua. Kama umeota unakula chakula ndotoni, basi tutafanya maombi hapa na Mungu atakusaidia. Lakini nikukumbushe, kesho tutaendelea na semina hii, na kesho nitaendelea na kufasiri ndoto ya 4 ambayo tutaona kuna watu wanaota wanafanya tendo la ndoa ndotoni. Nitakuonyesha maana yake ni nini, madhara yake. Nitakuonyesha madhara na maana ya ndoto hiyo ni nini. Basi wakati unaomba pale ulipo, unaweza ukaungana pamoja nami kwa maombi haya.
na Mungu akakufungua. Na nitaomba maombi ya kushughulikia hizi ndoto ambazo nimezifasiri hapa kwa siku ya leo. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya huyu msikilizaji ambaye Bwana ametenga muda wake na kulisikiliza hili somo katika jina la Yesu Kristo. Mungu, inawezekana mtu huyu ameota ndoto ambazo nimezisema mahali hapa. Inawezekana ameota ndoto ya kwamba nyoka anamkimbiza. Bwana, inawezekana hakujua tafsiri ya hiyo ndoto. Na inawezekana kuna wengine, ashukuriwe Mungu, labda katika hiyo ndoto huyo nyoka hakuwagonga visigino hawa watu. Lakini inawezekana kuna wengine tayari wamegongwa visigino. Maana yake kuna nguvu ya ufalme wa giza umeingizwa mahali hapo. Lakini usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo, ninasimama kwa damu ya Yesu Kristo na neno lako linalosema kila pando lisilopandwa na Baba yangu wa mbinguni nalo litang'olewa katika jina la Yesu. Hayo mapando yaliyopandikizwa na huyo nyoka katika ndoto, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo, ninayang'oa hayo mapando, ninayang'oa hayo mapando katika jina la Yesu. Ninang'oa hayo mapando, ninang'oa hayo mapando, ninang'oa hayo mapando kwa damu ya Yesu Kristo. Hilo pando la uharibifu, pando la magonjwa, pando la umaskini, pando la namna yote naling'oa katika jina la Yesu. Pando lililopandikizwa kwa njia ya ndoto aliyoota kwa damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukaendelea kuomba pale ulipo, na kama unaweza kushika kisigino chako unaweza ukashika na ukaendelea kuomba maombi ya namna haya katika jina la Yesu Kristo. Inaiachilia nguvu ya Mungu ingie kwenye hiko kisigino, kwenye huo mwili katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu ingie na imkomboe huyu mtu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru, ninaamuru kwa damu ya Yesu Kristo, ndio ninaamuru, ninaamuru hiyo nguvu iliyoingizwa na huyo nyoka, ambaye aliingia ndotoni, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo nguvu ya uharibifu itoke. Huo uharibifu mwachie huyu mtu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini namwombea huyu mtu ambaye ameota ndoto ametumbukia shimoni, maana yake yupo katika kifungo kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye hiko kifungo ambacho ameingizwa ndotoni, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, ninaamuru kwenye hiko kifungo akatolewe upesi, akatolewe upesi, akatolewe upesi kwa jina la Yesu. Neno lako linasema watu hawa ni watu walioibiwa. Inawezekana ameibiwa ndotoni na amefungwa ndotoni, lakini hakuna aliyesimama kurudisha. Ninasimama kurudisha, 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 kurudisha ufahamu wake. Inawezekana wamefunga ufahamu wake na ukarudi sahihi kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana wamefunga kibali chake na kikarudi sahihi katika jina la Yesu. Wamemweka kwenye hilo shimo na hilo shimo lina matope, lina matope. Mungu, kinachotakiwa ni kitu kimoja tu. Usiku wa leo, Bwana, mtume malaika na amrushie kamba kwenye hilo shimo na atoke kwenye hilo shimo, atoke kwenye hilo kisima kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu. Ndio, kuna malaika anayekurushia kamba, kuna malaika anarusha kamba, anakurushia kamba. Najitahidi kuikamata hiyo kamba kwenye ulimwengu wa roho, ikamata hiyo kamba kwenye ulimwengu wa roho na utoke kwenye hiko kifungo katika jina la Yesu. Ndio, kuna mtu ninamwona Mungu anamhudumia pale alipo katika jina la Yesu, na anatoka kwenye hiko kifungo, kwenye hiko kifungo. Ndio, anatolewa kwenye hiko kifungo kwa jina la Yesu Kristo. Kifungo kinamwachia. Alisumbuliwa kwa magonjwa muda mrefu, aliingizwa kwenye kifungo cha magonjwa, lakini Mungu anasema nairudisha afya yako usiku wa leo na anakuondoa kwenye hiko kifungo katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndiyo, nguvu ya Mungu inapita. Usinyamaze kimya pale ulipo, usinyamaze kimya. Nguvu ya Mungu inapita na uwezo wa Bwana na mamlaka yake inapita katika jina la ni Mungu anayekuhudumia usiku wa leo. Kwa jina, usinyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo. Usinyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Wewe ndiye unayefahamu pale unapopita. Inawezekana kuna ndoto umeota na ikakuingiza kwenye hicho kifungo. Kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru kila kifungo kilichokukamata, kilichokushikilia kikakuachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini naomba kwa ndoto ambayo umeota unakula chakula, umeingizwa kwenye ushirika wa mapepo, ushirika wa nguvu za giza, katika jina la Yesu Kristo ninaamuru sasa, ninaamuru sasa kwa damu ya Yesu Kristo, ninakutoa kwenye huo ushirika wa mapepo, kwenye huo ushirika wa nguvu za giza, Ndiyo, kwenye hayo maagano, kwenye hayo maagano, kwenye huo ushirika ulioingizwa kwa njia ya ndoto, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, huo ushirika, huo ushirika, huo ushirika wa nguvu za giza, huo ushirika wa kichawi. Kuna chakula ulikula kwenye ndoto na kikakuingiza kwenye huo ushirika, katika jina la Yesu ninakata connection kati yako wewe na huo ushirika. Ninavunja kila ukuta kwa damu ya Yesu Kristo uliokushikilia. Ndiyo, ninaangusha kila ngome iliyokushikilia kwa damu ya Yesu Kristo. Ikuachie uwe huru, ikuachie uhuru tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, ninakutukuza kwa ajili ya huyu mtu. Endelea kumbariki na kumtunza katika maisha yake. Endelea kumfanikisha siku zote za maisha yake, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nichukue nafasi hii kukutakia baraka za Mungu. Mungu akubariki sana na akutunze. Usikose kufuatilia mwendelezo wa somo hili katika semina yetu hii siku ya kesho, na kama nilivyokuambia, siku ya kesho tutaona maana ya ndoto, mtu anayeota anashiriki tendo la ndoa ndotoni. Tutaendelea siku ya kesho. Mungu akubariki sana. Majina yangu naitwa Mwinjilisti Godfrey Nyange kutoka usharika wa Mji Mpya, Diocese ya Morogoro. Na kama una uhitaji wa maombi ama ushauri juu ya somo ama masuala ya ndoto, unaweza kuwasiliana nami kwa namba 0655 91 90 17, 0655 91 90 17. Mungu akubariki sana, nikutakia amani ya Bwana. Amen.